Habari za sasa hivi wanahabari.
Nzuri.
Asante. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya na kutukutanisha hapa. Leo hatuna mkutano mrefu sana, tuna mkutano mfupi wa kutangaza uchaguzi mkuu wa Yanga. Kama mnavyoelewa, mkutano uliopita tulikutana hapa.
Shukrani kwa wewe ambaye umezidi kuichagua Mtika Sport na nguvu iweze kutambaa siku hadi siku, na hapa ndio sehemu pekee ambao unaweza ukapata habari za michezo, na kubwa zaidi tunalozungumza hapa ni kile ambacho kinaendelea katika mkutano wa Yanga dhidi ya waandishi wa habari, ambapo ajenda kubwa ambao wamekuwa wakizungumzia siku ya leo ni kuhusiana na ajenda ya mkutano wao mkuu unaotarajiwa kufanyika mwezi Julai mwaka huu wa 2022, huku akiahidi kuhakikisha kufanya usajili bora kwa ajili ya msimu ujao, ambapo tunajua kabisa watashiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Na hili lathibitishwa kutokana na kwamba mpaka sasa hivi wameweza kubakisha alama 3 tu kuweza kutinga kuchukua ubingwa wa NBC Premier League, na pia wamebakiza fainali dhidi ya Coastal Union ama Wagosi wa Kaya. Na hii hapa ndio video fupi ambayo ikimuonyesha makamu mwenyekiti wa klabu Young Africans pamoja makamu mwenyekiti wa uchaguzi wa klabu Young Africans pamoja na afisa mtendaji mkuu wa klabu hiyo Senzo Mbatha Mazingiza wakilithibitisha hilo. Usisahau kusubscribe na kulike na kucomment. Hii ni Mtika Sport.
Habari za sasa hivi wanahabari.
Nzuri.
Asante. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya na kutukutanisha hapa. Leo hatuna mkutano mrefu sana, tuna mkutano mfupi wa kutangaza uchaguzi mkuu wa Yanga. Kama mnavyoelewa, mkutano uliopita tulikutana hapa tukaongea juu ya uchaguzi wa matawi. Tukimaliza uchaguzi wa matawi tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu. Lakini kwa mpaka sasa kuna matawi hayajakamilisha uchaguzi. Kwa hiyo kabla hatujakwenda huko, naomba kukava hii ya matawi kwanza. Nitaikava hii kwanza. Matawi yanatakiwa kufanya uchaguzi, yalitakiwa kufanya uchaguzi mpaka tarehe 30 mwezi huu, alafu yatuletee ripoti. Lakini mengi bado hayajafanya kutokana na sababu za hapa na pale. Kwa hiyo kupitia mkutano huu natangaza rasmi kwanza, tumeongeza wiki mbili, majuma mawili, wamalizie uchaguzi wao. Wakishamaliza kufanya uchaguzi, watuletee muktasari wa uchaguzi wakiambatanisha cheti cha tawi lao, muktasari wa uchaguzi na viongozi waliowachagua. Walete kwa CEO wa klabu, wasiniletee mimi kwenye WhatsApp yangu, walete kwa CEO ya klabuni. Lakini pia na mwezi wa 6 2022 ni kipindi cha kupokea pingamizi. Pingamizi zitapokelewa kwa muda wa siku 3 kwa kanuni, kwa mujibu wa kanuni ya 11.3 mpaka 4. Tarehe 16 mpaka 18 mwezi wa 6 mwaka 2022 tutapitia pingamizi zote na kufanya usaili kwa wagombea. Itakuwa ni kazi ya siku 3. Activity namba 7, tarehe 19 mpaka 20 tutatangaza majina kwenye mbao za matangazo kwa watu walio, au matokeo sasa hivi yatatangazwa. Itakuwa ni siku mbili. Tarehe 21 mpaka tarehe 23 tunawaachia secretariat ya Yanga waone kama kuna watu wana issues za maadili na watazipeleka kwenye kamati ya maadili ya Yanga. Kwa siku hiyo ni kazi ya siku 3 kama ipo. Kama hamna basi tutaacha siku hizo tatu zikipita, tutaendelea tarehe 24 mpaka 26 kama wale watu ambao wamechujwa kwenye michujo yote ya awali na interview watakuwa wanataka kukata.